Ya Urusi, ya Uchina na nyinginezo, lakini ya Kiafrika ni lugha ya pekee ambayo ni lugha ya Kiswahili imeweza kutambulikana. Ndiposa kwenye desturi yetu hapa Kenya, lugha ambayo inatumika ni lugha ya Kiswahili, ni lugha ya kitaifa, na lugha ya Kiingereza ni lugha rasmi ya kuweza kuwasiliana. Nataka hiyo hofu ambayo inajulikana kuwa lugha hii kwenye shule zetu ni lugha ambayo inatumika kihiari. Hii lugha ni ya lazima iweze kufunzwa kwenye shule zetu zote, kwa sababu ni lugha kwenye katiba na kwenye ambayo inatambulika duniani mzima. Nataka kutambua pia mkurugenzi mkuu wa UNESCO, katibu mkuu Julius Juan wa Wizara ya Elimu, kwa sababu Wizara ya Elimu ni wizara muhimu, na Profesa Magoha mwenyewe amenithibitishia kuwa lugha ni muhimu hususan hii ya Kiswahili kwenye mambo ya elimu. Waziri Amina Mohamed ambaye ni waziri wa mambo ya turathi amenihakikishia kuwa ataunda kamati ambayo inaitwa Kiswahili Council ambaye ataiunda na yeye mwenyewe atahudhuria hafla rasmi hapo kwenye makavazi ya National Museums hivi jioni tarehe leo saa 10 atatoa taarifa yake rasmi kwenye hafla hiyo. Nataka kumtambua pia Lieutenant General ambaye ni Mohamed Badi ambaye ni Mswahili mwenyewe na pia amekwambia lugha ya raha ni lugha ya Kiswahili. Kwa hivyo ukiwa na hamu ya kumtongoza mtu kibiashara, kimaendeleo na kimapenzi, lugha ya pekee ni hiyo ya Kiswahili. Kwenye wataalam ambao wako na sisi, nataka kumpongeza Profesa Iribe Mwangi ambaye yuko kwenye kamati. Tumeunda kamati maalum ambayo tunaita Kamati ya Kitaifa ya Sherehe za Lugha ya Kiswahili mwaka 2022, na kila mwaka kamati hii itaweza kuendeleza mambo ya Kiswahili, si siku za sherehe peke yake, lakini siku nyinginezo. Profesa Mwangi, nataka kukushukuru wewe, na kwa sababu University of Nairobi ni university kuu, chuo kikuu ambayo inatambulikana. Pia nataka kumtambua Profesa Abdulaziz ambayo ni mwanzilishi rasmi juu ya idara hiyo ya Kiswahili kwenye chuo kikuu hiko. Pia nataka kumtambua Profesa Raya Timamy, hapa anatoka Lamu, yeye pia mojawapo katika watu muhimu kwenye idara hiyo. Profesa Clara Momanyi.